Vitu vingi vimefanywa na mzee wangu aliyepita, mzee Osama. Mimi kama kijana ninakwenda kuanzia pale ambapo mwenzangu ameishia na kwenda kuongeza nguvu, kwenda kuongeza maarifa ili tuweze kuona jinsi gani kata yetu ya Kilakala inakwenda kung'ara. Tunasema Kilakala mpya inawezekana. Mheshimiwa Mariam Kisangi, mama yangu mbunge, changamoto nyingi bahati nzuri za Kilakala unazifahamu. Moja ya changamoto kubwa kama ulivyokwisha kusema ni Bongotonyo. Tumekuwa na matatizo ya maji kujaa na wananchi kuweza kuondoka kwenye makazi yao kwa muda, lakini mwaka huu tumeweza kufanikiwa. Mvua zilikuwepo, lakini wananchi hawajahama. Tunaamini kazi kubwa imefanywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Omoreli, lakini pia tulishirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha watu hawahami. Lakini hiyo mama yangu Mariam Kisangi, naamini unaenda kuwa mbunge na tutakupa kura nyingi sana kutokea kata ya Kilakala. Mama Mariam Kisangi oye! Lakini swala la pili ambalo umelizungumza ni usafiri, madaladala. Kata yetu imebarikiwa kuwa na barabara nyingi za lami, lakini tunataka tu transform hizo barabara ziwe fursa, na ni moja tu tunachokihitaji, tunaomba madaladala yaweze kufika. Tuna lami kila sehemu, tunaweza kwa kushirikiana, mama yangu, naamini tupate ruti zinazoweza kutoka Kilakala kwenda maeneo mengine. Tumekuwa na changamoto ya kituo cha daladala katika kata yetu hii ya Kilakala, lakini kwa uweledi niliokuwa nao, kwa uzoefu niliokuwa nao huko nilipotembea, mimi naamini mama yangu, tukishirikiana swala la katika kata ya Kilakala inawezekana. Mimi nilichukulia mfano kitu kidogo tu pale manispaa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea urais wa mwaka huu 25-30 katika manispaa ya Temeke pale au katika manispaa za nchi nzima, inatoa mikopo ya 10% kwa vijana, wa kina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Sasa nikichukulia mfano wa vikundi tu, kwa mfano tumechukua kikundi kimoja cha watu watano kinaruhusiwa kukopa mpaka milioni